Kwa kuwa bado tupo katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, kwa kauli yenye nguvu ndiyo mwezi ambao aliyozaliwa rahmatun lil alamin, aliyezaliwa kipenzi cha umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tusiwe wazito kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hususwa katika masiku ya Ijumaa na katika miusiku ya Ijumaa na katika mwezi huu aliozaliwa mtukufu wa daraja Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kuna fadhila kubwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ama usiku wa Ijumaa. Mwenyewe anasema albakhiru man dhukirtu indahu wa lam yusallu alayya, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake hakanisikia, lakini yeye hakuniswalia. Yakati yeye ndiyo mtukufu wa daraja, ndiye atakayechukua na shifaa yaumul qiyama kwenda kutuombea kwa Allah tabaraka wa taala. Kila nabii tutakayemfuata atasema hoja yake, mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha fi dunia, lakini yeye nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatachukua juhudi, atajipinda yeye kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, kwenda kutuombea Allah subhanahu wa taala apate kupitisha hukumu, alafu wewe utake kumswalia. Kheli zilizoje, fadhila zilizoje! Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia mema 10 kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Yeye ndiyo rahmatun lil alamin, rehma kwa wanalimwengu wote. Qur'anul Karim inatuambia Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka isipokuwa ni rehma kwa wanalimwengu. Ndio pale unaambiwa ndege, wanyama walizungumza siku ya kuzaliwa kwake, viumbe vyote vilipata habari kwamba leo amezaliwa rehma kwa wanawalimwengu wote. Paa alizungumza kumzungumkishia baada ya kumwona huyu ni rehma kwa wana walimwengu wote. Ni kisa mashuhuri. Siku moja bedui mmoja katika mawindo yake akamkamata mnyama anaitwa paa, akataka kumfanya kitoweo yeye na familia yake, lakini alipokutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule paa akazungumza kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, niombee haniache walau kidogo tu, niende nikawanyonyeshe watoto wangu, nimetoka kuwazaa muda si mrefu, nilikuja kuwatafutia riziki, niende nikawanyonyeshe, kisha mimi nitarejea. Anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amuombee kwa yule bedui, hawezi kumwashilia walau kwa dakika chache, aende akawanyonyeshe watoto wake, kisha atarejea tena kwa bedui, hamfanyi atakavyotaka. Bwana Mtume akasikia ni rahmatun lil alamin, akamwambia mwachie huyo, kisha atarudi. Yule bedui akamwambia, Muhammad, kweli sasa hivi unaelekea kwa mwendawazimu? Yaani huyu mnyama nimemkamata leo hii nimwachilie, unaniambia atarudi? Kweli inawezekana vipi? Akamwambia, nimekwambia mwachie, atarudi. Kama hajarudi mimi nakuwa dhamana, nifanye chochote utakachotaka, mimi siondoki mpaka huyo arudi. Kweli kweli. Basi bedui yule akamwachia, lakini kwa fikra zake anajua kwa vyovyote hawezi akarudi. Wewe uliona wapi umkamate ndege tuchukulie mfano, alafu umwachilie wewe aseme atarudi? Inawezekana? Yule paa anakimbia kweli kweli, spidi zake zote akiwawahi watoto wake. Anafika pale anawaambia, wanangu nyonyeni haraka haraka, nimemwacha Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo dhamana ya mimi kuja kuwanyonyesha. Nilishakamatwa, nimemuombea niachie kidogo tu nije kuwanyonyesha nyinyi watoto wangu. Wanawe wanamwambia, ewe mama, unamweka rahmatun lil alamin kuwa dhamana kisa yetu sisi. Sasa sisi hatunyonyi, nenda kamkomboe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa jinsi gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni rehma kwa wana walimwengu wote. Akawabembeleza wanawe, wanawaambia ndio hivyo, fanya haraka kamkomboe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mama paha yule anakimbia kurudi kwa yule bedui na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika pale, Bwana Mtume anamwambia, umeona, si nilikwambia atarudi? Huyo nani? Paa tayari kakaa anasubiria akamata. Bedui kuona vile asema, hapana, huyo sio paa, siwezi kumkasimtaki tena. Inakuwaje leo hii aende arudi, inakuwaje? We ni mchawi au vipi? Lakini baada ya kufikiria akaona ni kweli, pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anatamka shahada kusilimu kwa rehma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka, Qur'ani inasema qul bifadlillahi wa birahmatihi, Muhammad waambie kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Mashekhi wametuambia ni Qur'anul Karim, ndio fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wakasema fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Islamu, Uislamu ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zote mbili sahihi. Ukipita fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'an, ama ukapita fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Sasa Mungu anasema sema kwa Uislamu na kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma ya Allah ni nini pale? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukupeleka isipokuwa ni rehma kwa wanawalimwengu. Kumbe rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Rehma ya Allah ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu, na kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema fabidhalika falyafrahu, hivyo viwili watu wavifurahikie. Kwa nini? Huwa khairu mimma yajmaun, hivyo viwili ni bora kuliko vile wanavyovikusanya. Tunakusanya mali, tunakusanya watoto, kumbe kufurahikia Uislamu ama kuifurahikia Qur'an ama kuifurahikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani inatuambia ni bora zaidi kuliko kufurahikia vile vyote tunavyovikusanya. Kiigizo chema ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake nini? Muislamu maisha yake yote, mwenendo wake wote, uhai wake wote aishi akiangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi vipi. Uswatun hasana, kiigizo chema. Angalia, muige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.